Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, sisi Mkulima Smart tumebuni hizi Economy Chicken Cage kwa sababu kuu mbili. Moja, kuongeza uchumi kwa wafugaji wa kuku ili waweze kupata faida, kwa sababu hizi cage zinapunguza magonjwa kwa asilimia kubwa. Mfugaji anafanya kazi kubwa kwa muda mfupi na hatumii nguvu nyingi. Sasa kuna shida ambayo imejitokeza sasa hivi ambapo kuna watu wanaanza kukopi ubunifu wa Mkulima Smart na wao wanaweka na wanachukua video za Mkulima Smart, ambayo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kwa sasa, na tunapata malalamiko, mtu ametumiwa pesa amekula, lakini hajaenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo na yule mtu akapiga simu ofisini kwamba hatujamtengenezea keji, kuwa ametuma pesa kwa fundi wetu, lakini sisi bahati mbaya yule fundi hatumjui. Baadaye anatutumia zile video alizokuwa ananitumia kama ushahidi kuwa ni fundi, zile video zote ni za Mkulima Smart. Kwa hiyo basi, wewe mtazamaji au mwenye nia ya kutumia hizi keji, usipende kutumia shortcut. Sisi namba zetu za simu zinajulikana na pia mitandao yetu kama Mkulima Smart TV inajulikana. Kwa hiyo ni vizuri ukapiga simu moja kwa moja ofisini tukakupa utaratibu, na utaratibu wetu sisi ni kuwa mteja ananunua material yeye mwenyewe. Sisi hatupendi ututumie pesa tuseme tukutumie au tutakuletea material. Ukiona mtu anafanya hivyo, jua huyo sio wa kwetu. Sisi utaratibu ni kuwa mteja unanunua material wewe mwenyewe. Sisi tunakusaidia tu kupata vitu ambavyo ni bora, lakini si kwamba utupe pesa. Kwa hiyo ukiona mtu anakwambia nipe pesa nikakununulie, basi jua hapo unaenda kutapeliwa, na sisi kama ofisi hatutahusika na hayo mambo yakishajitokeza. Jambo lingine la pili ni kuwa sisi huwa hatupokei pesa cash. Sisi tunapenda ulipe kupitia benki kwenye akaunti ya ofisi. Kwa hiyo mtu akikwambia nitumie kwenye simu, hapo jua unatapeliwa. Lakini mtu akikwambia nipe keshi, hapo jua pia unatapeliwa. Na sasa tunapata kesi nyingi, tunapata malalamiko kuwa watu wanapokea pesa kwa jina la Mkulima Smart lakini hawaendi kufanya kazi. Kwa hiyo tunawaonya na tunawashauri wafugaji wa kuku mfuate utaratibu tulioelezea. Kama kweli una nia ya kupata huduma za Mkulima Smart, usitake shortcut, usitake vitu vya cheap. Hivyo vyote vinaleta hasara na wewe utapoteza mtaji wako. Asante sana, karibu Mkulima Smart. Bana, kuna mama mmoja amemtumia mtu milioni 2, alafu zile video anazotuonyesha ni zile zile za kwetu. Sasa baadaye anaanza kulalamika, anasemaje? Mnirudishie hela zangu.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.